Hii ni Mtoro TV.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia muda huu, wakati huu adhim, wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya ni wakati ambao kwamba ofa, ni wakati ambao kwamba tunu kwa wale ambao kwamba wanaotaka kujisogeza na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati huu ambao baina al-maghribi wal isha, wakati ambao sio wakati wa kuchezewa kwa sahibul qurbi, kwa mtu anayetaka kuwa karibu na Mungu. Ni wakati ambao wa kujiweka pembeni, kumwomba Mungu, kudhalilika kwa Mungu, kulia na Mungu, kuleta istighfar, kumwomba msamaha Mungu, kuleta dhikri, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa nyakati ambazo aziz, tukufu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kujalia sisi tukawepo katika wakati huu kwa taufiki yake, alhamdulillah. Na vile vile tunawashukuru ambao sababu ya sisi kukutana, Sheikh Abdullah Al-Mundhiri, lakini jambo likisimamiwa na kaka yetu Sheikh Ali Mahra. Mungu inshallah atawajaza kila la kheri kwa kusimamia jambo hili, na Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa zaidi na yanayostahiki kwa wao ambayo yeye Allah anayajua. Muhadhara wetu ni muhadhara ambao unaozungumzia wakati huu tunaokwenda nao Rabiul Awwal, na anwani maudhui mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwalimu wa kipekee. Ndio mada yenyewe, mtume ni mwalimu wa kipekee. Tukisema mtume mwalimu wa kipekee, maana yake katika kila nyanja, katika kila pembe, katika kila namna, katika kila sampuli, mtume ni mwalimu wa kipekee. Wachilia mbali mtume mafundisho yake ni mwalimu, wachilia mbali mtume maneno yake ni mwalimu, wachilia mbali mtume vitendo vyake ni mwalimu, wachilia mbali mtume kula kwake, kunywa kwake, kuingia kwake msalani ni mwalimu. Bal mtume harakati zake zote, kutulia kwake vile vile, wacha maneno, wacha vitendo, kule kutulia kwake, harakati zake zote, vyote mtume ni mwalimu. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amemuhusisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu katika kila kitu. Ndo maana yake. Mtume kila kitu chake ni uongofu. Mtume kila kitu chake ni muongozo. Mtume kila kitu chake ni mafundisho. Hakuna ambalo kwamba amelitaka mtume isipokuwa Mungu amelitaka. Ndo maana ya mwalimu. Hakuna ambalo amelifanya mtume isipokuwa Mwenyezi Mungu amelitaka mtume alifanye. Ukiona linakuja kwa njia fulani kama vile kuelimishwa, kufundishwa, kurekebishwa mtume, basi ujue lengo ni sisi hapa umma wake, sio Muhammad. Yani hapo maana yake tunafundishwa sisi, Ili tuje kusoma kwenye mistari ya Qur'ani, mtume aliambiwa kadhaa kadhaa kadhaa, maana yake ni sisi. Yale mafundisho tunalengwa sisi. Maana yake bila yeye mtume kwenda kombo na kurekebishwa, kuambiwa kina abasa watawalla anjaahu alama, maalumu hizo aya. Maana yake bila kwenda kombo mtume sisi tusingefahamu. Ndiyo maana Mungu akatuambia tumfuate mtume katika kila kitu. Hajasema hiki na hiki na hiki na hiki, hakuna. Si ndio ilivyo aya, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kuna chochote kilichovuliwa hapa kwa mtume, labda kuna hiki na hiki kwenye aya? Chochote alichokujieni nacho mtume kichukueni, kwa sababu ni mwalimu. Na kile chochote alichokukatazeni mtume kiacheni, ni mwalimu. Aya nyingine chukua, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Wallahi hakika awe endelevu, sio wakati ule tu mtume yupo, awe wakati ule na wakati huu na wakati wa jukuu wetu na wakati wa vilembwe na wakati wa ala marri duhuri wal usuri wal jil baada jil, kupita zama na zama na miaka na miaka, mtume laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika awe mtume, sio amekuwa wakati ule, awe mtume wakati wote kiigizo chema. Sasa kama angekuwa na mapungufu, Mungu asingetuambia wakati wote, angetuambia wakati fulani, angetuambia muda fulani, angetuambia time fulani. Na ndio maana tunasema kwamba mtume ni mwalimu wa kipekee, hajawahi tokea kama yeye na hatotokea mwalimu kama Mtume Muhammad. Na ndiyo kiigizo, na ndiyo mafundisho, na ndiyo ili pia mji, ulimwengu, watu wastaarabike, wawe wenye huruma, wawe wanapendana, wawe wanapeana, wawe wanatanguliziana ithar, wawe hawahusudiani. Huyu mtume ndo mwalimu wa yote hayo. Hajaacha jambo lolote isipokuwa mtume ametufundisha, na hajaacha kitu chochote isipokuwa mtume ametufahamisha. Sio katika mambo ya ibada tu, bal mpaka katika kulea, katika malezi, katika mafundisho, katika tarbia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wa kipekee. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu ta'ala anhu, wakati ule baada ya kusilimu alikuwa hajaujua Uislamu vizuri sana na wala hajaufahamu kwa undani Uislamu. Anasema wakati mmoja nilikuwa nimeingia msikitini, bainama ana usalli maa rasulillah, nikawa ninaswali mimi pamoja na mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Anasema wakati ninaswali, fa'atasa rajulun min alqaumi faqultu yarhamuka Allah, faramani alqaumu biabsarihim faqultu wa thukla ummahum ma shanukum tanzuruna ilayya fajalu yadribuna biaydihim ala afkhadhihim falamma ra'aytuhum yusammitunani sakattu. Nilikuwa na swali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipokuwa na swali akapiga chafya mtu, tupo ndani ya swala, chafya. Mimi nikamwambia yule mtu yarhamukallahu. Miongoni mwa zile haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake tano. Riwaya nyingine miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake sita. Zote ni riwaya.
Haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, akipiga chafya, miongoni mwa hizo, akipiga chafya akisema alhamdulillah, wewe mwambie yarhamukallah. Kwa hiyo yeye ile akasema hapa hapa na mimi nitimize haki ya Muislamu mwenzangu, kapiga chafya ndani ya swala, akasemaje? Akamwambia yarhamukallahu, akasema yarhamuka Allah, hajamwambia yarhamuhu Allah, yarhamuka, yani kazungumza naye kama vile kwa khitabu, ka Mungu akuonee huruma ndani ya swala. Nilivyosema vile, wakawa wananikodolea macho masahaba wale ambao wapo kwenye swala, wamenitolea macho hivi, kama mashanukum tandhuruna ilayya wa thukla ummahu, yani neno la ajabu, wa thukla ummahu, yani neno la Waarabu wanalitumia kama kuna jambo la mshangao hivi, yani kitu cha ajabu ndio wanasema wa thukla ummahu. Fajalu yadribuna aydiyahum ala afkhadhi, wakawa wanapiga hivi, yani maana yake wanamnyamazisha, nyamaza wewe, nyamaza, wanapiga kwenye mapaja yao, nyamaza, nyamaza, ishara maana yake nyamaza. Muawiya anasema oh, falamma raaituhum yusammitunani sakattu, nilipoona wananinyamazisha mimi nikanyamaza kimya. Swala ilipoisha, Mtume akasema manil mutakallim, kwa upole na kwa utulivu, manil mutakallim, nani aliyekuwa anazungumza zungumza kwenye swala? Muawiya akasema ana ya Rasulullah, mimi hapa, yeye mjumbe wa Mungu. Anasema Muawiya, fama raaitu mualliman ahsana minhu fawallahi ma naharani wa ma qaharani walakin qala inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnasi inma huwa at-tasbihu wat-takbir wa qira'atu al-Quran. Kamaliza. Nani mzungumzaji? Muawiya akasema mimi hapa ya Rasulullah. Anasema Muawiya, tukio kama hili ibada, alafu ibada yenyewe ni ya Allah, kwa mtu mwenye fadhaa anayejifanya na uchungu na ibada bila kuwa na hikma, ndio ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, bila kuwa na hikma na kutungamana na utulivu, bila kutumia hikma, inawezekana baada ya kumvuta mtu akaja kwenye Uislamu kwenye dawa ndio ukamfukuza akatoka kabisa, na Uislamu wenyewe akaona hauna hata maana, kwa sababu wewe umeshindwa kutumia hikma. Mtume hajamfokea, hajamkoromea, hata kama akakosea, na akakosea kwenye ibada ya Mungu. Kwa nini unafanya mchezo kwenye ibada ya Mungu? Kwa nini unafanya hivyo hivi hivi? Muawiya anasema ile sura ile haijanitoka, wallahi ma naharani wa ma qaharani, hakunigombeza wala hajanisema. Sijawahi kuona mwalimu kama Mtume Muhammad. Alisemaje? Hii swala la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, usizungumze ukiwa ndani ya swala. So wewe umsukume tena umseme yeye anazungumza, uko unatoka nje unapiga makelele, anazungumza kwenye swala. Sasa pengine huyu amesilimu hivi karibuni, pengine ana dharura, hajui kama hilo jambo linaharibu swala. Unamsema vipi? Unamgombeza vipi? Mwite pembeni kwa hikma, kwa utulivu, mwambie. Ndio alichotumia Mtume. Hakuna mwalimu kama Muhammad. Tukio hili Muawiya akawa analikumbuka muda wake wote, hajanigombeza kitu chochote. Sijawahi kuona mwalimu kama yule. Akaniambia, Muawiya, hii swala hayasi maneno humu yasiokuwa maneno ya Mungu. Maneno ya humu ni Qur'ani, tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, na takbiri, Allahu akbar. Muda mwingine hadithi ina maana gani? Muda mwingine unaweza ukalifanya jambo lile jambo ukaliona dogo, lakini yule mtu akaliweka katika dhihni yake, katika ubongo wake, ikawa umempa darasa lililokuwa la hali ya juu la kutosha kabisa. Faida tu, kwa sababu tupo katika hadithi hiyo hiyo, tuzungumzie na tugusie faida. Alipomwambia yarhamukallahu, yarhamukallahu, swala iliharibika kwa sababu ya neno ka, yarhamukallah, ile khitab. Kwa hiyo kama mtu atapiga chafya chafya kwenye swala, wewe ukamwambiaje? Yarhamukallah, ile ka inakuwa kama umezungumza naye. Lakini je, kama utamwambia yarhamuhullah au rahimahullah, Mungu amuonee huruma, bila ya kuzungumza naye, swala ipo, swala unayo. Kisichotakiwa kutamka ile kafu. Amepiga chafya kwambia yarhamuka, yani kama unazungumza naye.
Lakini ukisema rahimahullahu au yarhamuhullah, swala ipo. Angalia kwenye Mughni al-Muhtaj, watu wapekuzi wa vitabu, angalia kwenye Mughni al-Muhtaj. Hii ndio maana halisi kwamba kwa sababu dhikri na dua haviharibu swala. Wala tabtulu salatu bidhikri wala dua. Mfano upo katika swala, bahati mbaya ukajisahau kusema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, kwani swala yako inaharibika? Haiharibiki, kwa sababu ni dua. Na unapomwambia mtu yarhamuhullah, maana yake hujazungumza naye, swala unayo kwa sababu ni dua. Swala inaharibika vipi? Isipokuwa yale maneno aliyokuwa anayazungumza Muawiya, kwa nini mnaniangalia? Kwa nini mnafanya hivi? Yale ndio yamefanya swala iharibike. Ala kulli hal, tutoke kwenye nukta hiyo, tuendelee na mada yetu. Mtume ni mwalimu wa kipekee. Muda mwingine hikma inahitajika. Kwenye hadithi hiyo hiyo, hata nyumbani kwako muda mwingine inabidi utumie hikma. Watoto wamegombana, au mtoto amempiga mwenzake, au mtoto umemtuma mahala amekataa kwenda mwanao, kwa nini ujende wewe? Lazima uwe na hikma. Muulize kuna nini? Kuna jambo gani? Inawezekana kwa kutokwenda kwake kwa sababu ana hasira amekorofishana na mtu mwingine. Inawezekana kwa kutokwenda kwake kwa sababu ana hasira amegombana na ndugu yake na dada yake. Sio amekukasirikia wewe, hapana, ni hikma. Zile hasira za kule sasa zimekuja mpaka zimemuudhi, mpaka inasababisha kwako na wewe mzazi amekununia, amekukasirikia. Ukimpiga utampiga kama wewe ni mzazi, kwa sababu mzazi akosei, mnasema, lakini sio kosa lake. Kaa naye pembeni vizuri, baadaye muulize kuna nini? Ah, baba mimi bwana, kuna yule bwana ndugu yangu alinifanyia kadha kadha, alikuwa na jambo fulani amenifanyia yule kaka alinifanyia hivi. Unapata hikma ya kujua nifanye nini, niamue nini. Hapo hapo unagundua vile vile hikma ni kwamba sio kwa sababu wewe mkubwa, una cheo, una nafasi, basi wewe unatumia mabavu yako na nguvu yako na uhodari wako na ualimu wako na umemba wako na ujabari wako na udume wako na uwanaume wako. Hapana, inabidi utumie hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu na alikuwa na uwezo wa kulifanya jambo lolote, lakini katumia hikma. Na hata muda mwingine ukienda nyumbani kwako inabidi utumie hikma. Sio lazima uende nyumbani kwako utake katika moyo wako au katika sura yako, katika umbile lako, wale waliokuwa nyumbani ukifika wote watulie kimya, kwa sababu mimi ndo mwanamme, kwa sababu mimi ndo kichwa cha familia. Mtume anatufundisha kitu ambacho kikubwa, ikiwa ibada sala ya Mwenyezi Mungu, lakini akashusha munkar, akaangalia hikma nifanye nini, akatungamana na akatulia maneno ya utulivu. Muawiya ibn al-Hakam, yale maneno yakawa kwenye kichwa chake mpaka mwisho wa zama zake, anayakumbuka maneno ambayo kwamba aliyofanyiwa na mtume wetu Mtume Muhammad. Mtume ni mwalimu wa kipekee. Hii ni katika miongoni mwa kutumia hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitendo vyake, maneno yake tumegusia, yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na haya ni maneno ya Ibn Kathir: wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in falasta tashau illa ma yasha. Wewe Muhammad, Mungu amekuhusisha na kila kitu, hakuna unachokitaka wewe isipokuwa Mungu amekitaka. Maana yake ni kwamba katika malezi Mtume amefundisha, katika kuishi na watu na jamii Mtume amefundisha, katika kuishi na jirani Mtume amefundisha, katika kuishi na yule ambaye kwamba aliyekuwa haijui dini yake, mgeni katika dini, Mtume kafundisha. Kwa nini? Kwa sababu katika kila sehemu hizi Mtume ana mafundisho, ili ya kwamba muda mwingine hii dini haihitaji qala Allahu ta'ala wala qala Rasulullah, inahitajia hikma na inahitajia vile vile mafundisho ambayo kwamba ya kiakhlaki, ya kitabia. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wamesilimu, wameingia katika Uislamu, Sio wakati wa Mtume, hata wakati wa baadhi ya maimamu wameingia katika Uislamu, sio kwa qala Allahu Taala wala sio kwa qala Rasulullah, isipokuwa kwa tabia. Yule mtu anaingia katika dini ya Uislamu. Tuchukulie mfano yule aliyekuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwa anafanya nini? Mtume akiwa ndani ya msikiti, akaja bedui mmoja akaenda fabala fi taifati almasjid, akaenda sehemu ya pembeni kama vile, akaenda akakojoa ndani ya msikiti, akachojoa nguo yake akakojoa chorororororo. Maswahaba wapo, Mtume yupo. Kwanza hana adabu, alafu ndani ya msikiti unakojoa vipi? Haya, na hikma yako itumike. Ukitumia mabavu yako, ubabe wako, umemba wako, unajifanya mtu wa jazba, mkali, bila hikma. Masahaba wakataka kumvamia, fazajalahu nnas, wakamkemea watu wakataka kumvamia. Mtume akamwambia la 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 la, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mtume akamwambia mwacheni. Wakamwacha mpaka akamaliza haja yake kukojoa. Alipomaliza akamwambiaje? Haya, ahariku alaihi dalwa, chukueni doo mwagilizieni maji pale. Ardhi ile ni mchanga wakati ule, hamna malumalu wala nini. Kwa hiyo ukimwagilizia maji, yale maji yanaenda mpaka kwenye ile ardhi chini, yananyonya. Kwa hiyo mkojo unanyonywa na yale maji, inatoharika ardhi. Tofauti na sasa hivi, kama malumalu itabidi upige deki tena. Mwagilizieni doo la maji. Yakachukuliwa doo la maji likamwagiliziwa. Kakojoa. Baada ya kukojoa tena anawatuma hao maswahaba wakamalizie doo la maji kwenye mkojo wake. Haya, Mtume ndio kashasema utafanya nini? Lakini kama mfano wangeenda wakamvamia, wakamtandika, wakampiga, haya, kwanza athari ingemuumiza ule mkojo wenyewe kukata, kuna athari, angeumia. Hilo la kwanza. Angalia Mtume alivyokuwa mwalimu. Pili, haya, wanamkimbiza, angekuwa naye anakimbia kurururu, anakimbia mule mule ndani turururu. Sasa ule mkojo angeueneza kote, sio sehemu moja. Sasa angalia hikma, Mtume mwalimu, kama mwacheni amalize hapo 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 hapo. Walipomaliza do wakamwagilizia maji, amemaliza amaliza, haya mwacheni aondoke, mwacheni, mwacheni. Huyo kaondoka zake, wala hajasilimu. Akaenda kwa kaumu yake akazungumza, akamwambia jitukum min indi khairi nnas. Ameenda kuambia watu wake wenzake pale, kanyamaza kimya, wala hajasilimu. Lakini akaenda kwa wenzake, kaumu yake, wenzake, akamwambia nimekujieni kutoka kwa Muhammad. Muhammad ni mbora kuliko watu wote. Baadaye akaja akaingia, fadakhala ala dini lislam, akaingia kwenye dini ya Uislamu. Kwa nini? Alimwambia qala Allahu Taala, alimwambia qala Rasulullah? Hapana. Lakini ile tabia aliyoiona kwa Mtume Muhammad, akarudi baadaye akaja akaingia katika dini ya Uislamu. Tabia, yani tabia ile inavutia, na ndio maana hata Mungu amemsifu, amewasifu manabii katika Qur'ani, kila mtu kamsifu kwa tabia yake, tabia yake, tabia yake. Lakini kwa Muhammad akamalizia akamsifu, akamwambiaje? Wa innaka la ala khuluqin adhim, upo juu ya tabia njema. Umeona tabia hiyo? Akaja akaingia ndani ya dini ya Uislamu kwa sababu ya tabia, sio aya wala sio hadithi. Ni fundisho na ni muongozo kwa wale ambao kwamba waliokuwa madai, ambao kwamba wanaowalingania watu. Muda mwingine inabidi utumie hikma, muda mwingine inabidi utumie dalili ya kiakili, muda mwingine inabidi utumie dalili ya mafundisho. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi. Kuna yale ambayo kwamba yaliokuwa kati yetu sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu, ambayo kwamba yanajenga mawadda, mapenzi na hurma ndani yake. Na bal kuna yale ambayo kwamba aliyotufundisha hamna atakayeweza ng'o, yani atabakia yeye kama yeye ni Muhammad, hakuna yeyote atakayeweza mafundisho hayo. Yani kuna tabia zingine za Mtume, ili yule unayemuiga lazima, ili awe kiigizo kwako wewe, lazima awe juu yako. Hata hao wanaocheza mipira hao kuna kiigizo kwa chake maalum. Hao hata ukimuuliza atakwambia unataka kuwa kama nani? Atakwambia nataka niwe kama fulani, kama fulani, kama fulani. Yule kama fulani maana yake amemzidi yule. Ndio maana anasema atakawe kama fulani.
Au anataka awe refu afike kama fulani, au afike kwenye nchi fulani naye acheze mpira sehemu fulani, kwa sababu amemzidi. Na sisi ndio maana Mtume amekuwa mwalimu kwetu wa kila kitu, kwa sababu kuna mengine hatuyawezi ng'o, hatuyawezi. Wacha utume, yani kuna mengine Mungu amempa kwamba ni tabiia, jibilia, nature Mungu amempa. Mfano hivi, mfano Anas bin Malik anasema hivi, khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinina fama qala li qat uf wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altuhu wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha. Mfano mdogo, Anas bin Malik ameishi na Mtume akiwa mdogo, ana miaka 10, mama yake kamchukua akaenda akampeleka kwa Mtume Muhammad. Anas bin Malik amelelewa kwenye familia ya Mtume, kwenye nyumba ya Mtume akiwa na miaka 10. Kalelewa na Mtume Muhammad. Anasema nimeishi na Mtume mimi miaka 10. Katika miaka 10, miaka sio siku wala sio miezi wala sio siku, wala sio wiki, miaka 10. Khadamtu Rasulullah, namtumikia Mtume 10 sinin, miaka 10. Fama qala li qattu uffin, hajawahi kuniambia hata siku moja Mtume uff uff. Maanake ni neno kalimatu zajar wa nahi, yani neno la kukemea hivi na kukataza. Unaweza ukalifasiri uff, ah, kwa nini umefanya hivi? Uff, ah, mimi nimechoka bana. Uff, hajawahi kuniambia. Wala li shay'in, wala mfano kaniambia nenda kanunue kitu fulani, mimi nikawa sijenda kununua kile kitu, alafu Mtume akaniambia kwa nini hujafanya kitu fulani? Ala fa'alta kadha, kwa nini hujafanya hivi? Au kuna kitu kaniambia usifanye kitu fulani, mimi nikakifanya kile kitu, Mtume akaniambia kwa nini umefanya hiki kitu? Anas anasema nimekaa na Mtume miaka 10 naishi, hajawahi kuniambia hivyo. Nani anayeweza hivyo? Miaka 10, nani anayeweza? Hakuna anayeweza. Sio kwa mwanao, sio kwa nani, hata kama utampenda vipi, hata kama mkeo uwezi. Lakini Anas anasema hajawahi mimi Mtume kuniambia hivyo. Kwa nini hujafanya kitu fulani? Kwa nini umefanya kitu fulani? Ndani ya miaka 10 mimi naishi na Mtume Muhammad. Sasa utasema huyo mtu wa kawaida? Ha? Ni mtu kibinadamu, ana inama ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi ni kiumbe mfano wenu. Lakini kuna vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amenipa ambavyo kwamba sio vya kikawaida. Ndani ya miaka 10 hamna. Sio mwalimu, hakuna mwalimu huyo, hakuna. Sio mwalimu wa madarasa wala wa chuo wala wa form 4, hamna chochote. Wala hakuna daktari, hata kama atakuwa na huruma kiasi gani, wala hakuna daktari, wala hakuna kiongozi, wala hakuna katibu, wala hakuna. Mtume Muhammad ni mwalimu wa kipekee. Hii ndio sababu ya sisi kuambiwa tumfate Mtume ili tupate athari ya huu walimu wa Mtume. Kile alichokwambia Mtume Muhammad kifanyie kazi, hata kama kitakuwa kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ya Mtume hayapitwi na wakati. Madam neno limetoka katika kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad, yani hilo neno lina athar mpaka siku ya Kiyama. Kuna tabia zingine mtu utazipata kupitia kwenye yale mafundisho ya Mtume, yani zinakuja zenyewe tu kwenye yale mafundisho ya Mtume. Kuna mambo mengine wewe utayapata, Mungu atakupa tunu, ofa, bila ya kujilazimisha, bila ya kujikalifisha, kwa sababu tu mimi ninamfuata Mtume. Usidharau sunna, unakuja msikitini ukaingia na mguu wa kulia, ina siri ndani yake. Hapo unaweza ukapata siri ya uwalimu wa Mtume Muhammad. Usidharau sunna unapotoka msikitini ukatoka na mguu wa kushoto. Usidharau sunna unapoingia msalani ukasema bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Usidharau sunna unapokula ukasema bismillahir rahmanir rahim Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Usidharau sunna yoyote. Humo kwenye sunna ndo kuna cheche cheche, arasha rasha.
Za wewe utajikuta unampenda Mtume na unakuwa yani vile vitu unavifanya vinakuja mwenyewe, unakuja nini, mnasema automatic, vinakuja wenyewe. Kwa sababu gani? Huenda kwa sababu umeifanyia kazi sunna tu ya Mtume Muhammad. Usidharau siku ya Ijumaa ukachukua manukato yako mazuri, una manukato mazuri, una manukato 1 2 3 4 5, lakini ukasema manukato haya mimi nayaweka kwa sababu ya Ijumaa tu, sunna. Kanzu hii mimi naiweka kwa sababu ya Ijumaa tu, sunna. Hivyo ndio vitu sisi vya kuvifanya ili tuathirike na Mtume Muhammad. Sasa unafikiri utaathirika na nini kama sio sunna za Mtume? Alafu si sunna tu hii. Hii si sunna tu. Sunna vipi wewe Banyamulenge? Watu ndo wanashindana kwenye sunna. Watu wanazidiana kwenye sunna. Humo ndo kuna athari ya wewe kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na humo ndo kuna athari ya wewe kuiga mwendo na kuathirika na athari ya Mtume Muhammad kwenye hiyo sunna. Usidharau. Kwa mwaka tudumu na sunna moja. Ile nuru ya Mtume Muhammad, nuru ya Mtume Muhammad inaweza ikapatikana na ikharasikh ikaingia ndani ya moyo wako kwa sababu ya kuifanya sunna. Usidharau sunna angalau moja. Unaweza kukuta mtu kama mtu hata jirani yake kuishi naye vizuri anashindwa. Mtume shindo alimwambia Abadhar, ya Abadhar, idha tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Si ndio hiyo? Ya Abadhar, idha tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Muona mwalimu huyu Abu Dharr, wewe ukipika mchuzi fa akthir ma'aha, yale maji yaweke mengi, yale maji yaweke mengi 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 mno, mengi mno. Yani bora ule mchuzi ukaufanya mweupe unaonekana onekana, hauna malostilosti nini, sio mzito mzito. Ndio maana Mtume anachokusudia, anamwambia Abadhar, ya Abadhar, idha tabakhta maraqatan, ukipika mchuzi fa akthir ma'aha, maji yafanye mengi, ili lengo nini? Usile peke yako. Wataahad jiranaka, umpe na jirani yako. Umemwona mwalimu? Wataahad jiranaka, mpe jirani yako. Chukua jirani yako mgawie naye. Yani jibane wewe, hata kama una uwezo wa kula vizuri, kula vya ladha, lakini usimsahau jirani yako. Inna li jariya, inna li jariyatani fa ila ayatihima uhdi. Tumekwambia ila aqrabihima minki baba. Mama Aisha ametufundisha hapo, mimi na majirani wawili. Mama Aisha anamwambia Mtume, fa ila ayatihima uhdi, nani nimpe zawadi katika hawa? Na zawadi nataka nimpe nani? Nimpe mmoja wapo. Tumekwambia ila aqrabihima minki baba, yule aliyokuwa karibu na wewe mlangoni, mlango ndio mpe huyo huyo. Angalia hatua, nani yupo karibu na wewe kwa mlango, kulia kushoto, huyo huyo chukua mgeni. Kwa nini uishi na jirani yako? Kwa sababu hivyo vitu hivyo vya mlo vizuri vizuri, vyakula, watu ndio wanaumizana humo, kuna hasadi. Akona unapiga na mkate wako supalofu, tena blue band yako, bakoni yako, yeye hapati, jirani yako anaumia. Umebeba mizigo ya miaskirimu, mizigo ya mijuisi, unaingia nayo ndani. Basi hata moja tu, juisi moja kumpa, bwana mwanangu, chukua kampe jirani yetu, mge tena, mge mtoto ili umzoeshe naye malezi mazuri. Anachukua anaenda anampa, basi naye roho yake inatulia, inatungamana. Lakini kinyume na hivyo, ndo huyo huyo jirani yako atakuanzia wewe chuki na bifu. Huyo ndo ataanza kusema vibaya, huyo huyo anajiona tu yule ana nini yule, anajifanya na gari yule, anajiona na nini yule, anajidai yule, anajifanya yuko hivi, mara yuko hivi, mara kabadilisha hiki, mara kabadilisha hiki. Lakini ukianza kumvuta huyo jirani yako, huyo jirani yako yeye ndo ataanza kukutangazia wewe mema kwa wengine, kwa sababu si ndio jirani yako anajua siri yako. Umegombana na mke wako ndani, yeye pengine dirishani anasikia. Jirani yako huyo, mnapigana magumi bubu, mmenuniana, yeye anasikia. Mmesukumana, yeye anasikia. Nani atakayeanza kuzungumza hayo maneno kwa sio jirani yako? Lakini na wewe ukimvuta kwa tabia mzuri, akhlaki mzuri, ulichokuwa nacho unampa, umepata hiki unamgea, unamnyenga, unamlaghai laghai, Basi na yeye hata kama likitokea jambo baya, jirani yako huyo huyo ndo ataanza kukutetea. Hikma ya Mtume mwalimu. Ndio maana akamwambia Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha, maji yafanye mengi alafu mpe jirani yako, iwe itakavyokuwa. Jirani sasa hivi na jirani wanachukiana. Jirani anatafuta kuna nini na jirani yangu hana nini. Nguo zake anaweka kwenye kapu, anaenda kusema pembeni, anaweka nguo zake kwenye kapu. Yule bana kazi yako hiki na hiki na hiki na hiki, anaenda kusema pembeni, kwa sababu ule taamul, mahusiano mazuri na matendo yano mazuri yamekosekana. Mtume ilifika wakati aliwaambia maswahaba, la yamna'anna jarun lijarihi an yaghriza khashabatan min jidarihi. Ona maneno hayo, la yamna'anna, maneno makali, asizuie, asizuie, jarun lijarihi, jirani kumzuia jirani yake, an yaghriza khashabatan min jidarihi. Yani kama kuna sehemu mfano nyumba hii na pale, unaona anataka jirani aweke labda kama paa hivi, kama labda kwake maji yanakuja hivi, mvua ikinyesha yanaingia ndani, anataka aweke. Mtume anasema usimzuie, usimzuie, akikuomba usimzuie. Umeona hadi hiyo? Usimzuie. Kama atakuweka paa usimzuie, lakini athubutu, weka. Siku ya pili atakuletea maafande, sehemu yenyewe paa ndogo tu, wapi? La yamna'anna jarun li jari, hakuna mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amezungumzia kuhusu jirani. Jirani yako ndiyo anayejua mambo yako. Mtume swalla salama mafundisho yake tumesema hayafungamani na kitu kimoja. Mtume swalla salama mafundisho yake aliyofundisha, ndio maana tukasema mwanzo kila kitu Mtume, aqwaluhu, af'aluhu, harakatuhu, sakanatuhu min Allah. Tumezungumza mwanzo, maneno yake, vitendo vyake, haraka zake, kutulia kwake, kuongea kwake kutoka kwa Mungu. Abu Dharr al-Ghifari alimwambia Bilali siku moja, ameongea kuongea kuongea kuongea, akamwambia ya ibn Aswad, ya ibn Aswad, we nini wewe? Unajua tena mkikorofishana mkikasirikiana maneno yanakuwa mengi, mishipa inafumuka, uso unakuwa mwekundu, hasira zinakuja juu, sauti inakuja juu. Kaambia wewe nini Bilali, wewe si mweusi tu bana, wewe una nini wewe? Wewe si mweusi tu wewe, wewe una nini wewe Bilali? Wewe si ulikuwa mtumwa tu wewe Bilali wewe. Bilali akatoka akaenda kwa Mtume Muhammad, akaenda kushtaki. Lengo la kushtaki nini? Sisi tunaishi na Mtume, tunakula na Mtume, tunatawadha maji aliyotawadha Mtume, tunaswali na Mtume, tunaangaliana na Mtume. Ha? Leo bado huyu ana maradhi haya ya kujiona yeye mbora kuliko mimi. Ndio kilichomuuma Bilal. Sio alienda kumshtaki Abu Dharr kwa sababu asemwe, hapana. Bilali alienda kumshtaki Abu Dharr al-Ghifari kwa sababu anashangaa tuko na Mtume bado mwenzangu ana maradhi kama haya. Maana ni maradhi, hasadi ni maradhi, chuki ni maradhi, kinyongo, hikdi ni maradhi. Kwa nini fulani kapata? Ni maradhi. Ria, kujionesha ni maradhi. Kujidai, kiburi ni maradhi. Kujiona wewe mbora kuliko mwenzako ni maradhi. Sasa leo tupo hapa na Mtume bado ana maradhi haya. Huyu nani? Huyu Abu Dharr akaenda akashtaki kwa Mtume. Alipoenda kushtaki kwa Mtume, Mtume akamwita Abu Dharr, ya Abu Dharr, njoo. Afika jahilia? Abu Dharr, bado una ujinga wewe? Na mimi niko mbele yenu, una ujinga? Bado una ujinga. Nini maana yake? Maana yake bado una mambo ya zamani, mambo ya kijahilia, kujiona mimi bora, huyu Mwarabu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, bado una mambo hayo. Inna haulai ikhwanukum wa khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul. Ona mwalimu, hawa sio madamu mtu mfanyakazi wako, mtumwa wako unamdharau. Hapana, hapana.
Hawa inna haulai ikhwanukum wa khawalukum, hawa ni ndugu zenu, ikhwanukum wa khawalukum, na wasaidizi wenu. Mungu amewafanya kwenu kuwa ni wasaidizi. Kwani alikuwa anashindwa wewe kukufanya ukawa Bilali na Bilali wakawa wewe? Ja'alahum Allahu tahta aidikum, Mwenyezi Mungu amewafanya wapo chini yenu. Wakiwa chini yenu hawa msiwadharau wafanyakazi, msiwadharau. Riwaya nyingine Mtume akasemaje? Idha ata ahadakum khadimuhu bitaamihi fa in lam yujalishu falyunawilhu luqmatan au luqmatain fa innahu waliyu ilajihi. Mwalimu huyo, mfanyakazi akikuletea chakula, una mfanyakazi wako nyumbani kwako, mfanyakazi akileta chakula kama sebule kama wapi, Mtume anasema kama utashindwa kukaa naye kula naye, pengine unaogopa kula naye kukaa naye, atanidharau bana, tunakaa pamoja bana, tunakula pamoja, sawa. Mtume anasema kama umeshindwa kufanya hivyo, fa in lam yujalisu, kama utashindwa kukaa naye, basi falyunawilhu luqmatan au luqmatain, chukua kile kizuri alichokuletea wewe, tonge moja au matonge mawili. Mtume anasema chukua, alafu mpe. Sio unakula kizuri kizuri kile kibiriani biriani pishori pishori, baadaye makombo ndio unampa yeye. Mwalimu hajafundisha hivyo Muhammad, Mtume hajafundisha hivyo. Au sio yeye unampa ale ugali ugali ule didididi, wewe unakula kizuri kizuri kizuri. Mwalimu hajafundisha hivyo. Haiwezekani kila siku, sawa, basi angalau siku moja moja, tatyiban linafs, ili na yeye afurahi, aone najaliwa. Utatokea uadui. Huyu mfanyakazi ukiwa unamfanya hivyo, atampiga mwanao, atamkata kisu mwanao, atamfinya mwanao, ataacha kwenda kumchukua mwanao kwa wakati. Takrima hiyo unamfanyia, atamchukua mnyonge, kichwa chini miguu juu. Tena atamchukua atamkumbatia hivi kama mwanae wa kumzaa, kwa sababu na wewe unaonesha muamala mzuri. Ndio maana Mtume akasema akileta mfanyakazi basi we mgee kile chakula, kaa naye ule. Imeshindikana basi fanya la kufanya, lakini ikiwezekana ufanye nini? Mgee basi tonge moja au matonge mawili, sio kila siku. Asilete mazoea. Mazoea nayo yakizidi huharibu mipango yote na tabia nayo inabadilika. Basi siku moja moja, kwa mwezi, kwa wiki, ili ajue tu kwamba unamjali, unamjali yule mfanya. Kwa nini? Fa innahu waliyu ilajihi. Riwaya nyingine Mtume akasema fa innahu waliyu dhalika, kwa sababu yeye ndo anayetawala hilo jambo. Anatawala nani? Anayetawala nani? Inawezekana mkeo akapika, lakini kwa wakati wetu, wewe fulani wewe nenda kapike, wewe fulani wewe chukua taulo mwekee shemeji yako, wewe fulani wewe kapika chai, wewe fulani wewe weka maji ya moto. Kwa wakati wetu aghlabia iko hivyo. Wapo ambao kwamba wanawajali wanaume zao, lakini wengi kazi zinazofanyika majumbani wanaofanya ni khudamu shaghala, wale wafanyakazi wa ndani. Mtume akasema fa innahu waliyu ilaji, fa innahu waliyu dhalik, yeye ndo aliyekishughulikia iko chakula. Mfano ataenda yeye sokoni kununua, mfano atakuja pale atafanya hivi, atafanya hiki, atakata nini, atafanya hivi. Pengine inaweza ikatokea baadaye mkeo ndo anakuja anamalizia, au siku mkeo anajisikia MC leo nimpikie hani wangu, lakini mara nyingi kazi anafanya huyo mfanyakazi. Mtume akasema hivi kwa sababu ya kwamba ukimfanyia hivi mfanyakazi wako hayatatokea magomvi magomvi, haitatokea kupigana pigana, haitatokea yeye kumdharau mwanao, wala haitotokea yeye tena mambo haya ya ukatili ukatili, kuuana uana, kuchinjana chinjana. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Ile saa inachelewa, ikifika utanistua bado. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu katika kila sehemu. Ndio maana tukasema Mtume ni mwalimu katika kila sehemu. Waliokuwa ambao kwamba wenye ilmu, taaluma, wenye uwezo, wenye Uongozi wenye nafasi, basi ujue wa kumuiga ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mafundisho ya mtume hayana mkomo, na mafundisho ya mtume yana siri ndani yake. Yaani kitu ambacho kwamba tunarudia mara kwa mara alichokifanya mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kina siri, siri ya kiunabii, siri ya kiunabawi, siri ya kiu Mustafawi Muhammadi, siri ya kiutume. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka kila kitu ambacho kwamba amekifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sisi tukiige. Hakuna hata moja ambalo kwamba hili silo, hakuna. Kustaarabika kwa nchi, kwa mji, kwa kijiji, kwa kitongoji ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal kurekebishika, watu wakaishi kama ndugu, watu wakaishi kwa taamul, kwa kupendana, kwa kuhurumiana, kwa kupeana, kwa kusaidiana. Mafundisho kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo haya tunayoyazungumza. Haiwezi ikawepo ile aliyosema Mtume, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahari wal humma. Wewe unafikiri itakuja hivi hivi hiyo? Mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kule kupendana kwao, mapenzi yao, wa tarahumihim, kuoneana huruma kwao, wa taatufihim, vile vile kuwa na upole kwa mwenzako. Baadaye Mtume akasemaje? Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, mfano wa mwili mmoja, mfano wa mwili mmoja. Idha shaka minhu udhun tadaa lahu sairu jasad bisahari wal humma. Mwili kawaida ilivyo, jino likiuma mwili wote unauma, lakini jino ndio linauma, sio meno ndio yatauma. Jino likiuma mwili wote unauma, na kulala unaweza usilale. Sikio likiuma mwili wote utauma. Kinauma kidole, lakini mwili wote utauma. Na waumini sifa zao, waumini wa kweli ndo wanakuwa na sifa hiyo. Yani mwenzako wewe likimpata jambo, ndo mafundisho ya mwalimu Mtume Muhammad, likimpata jambo mwenzako wewe unaumia, yani kwenye moyo wako unaumia, sio kwenye ulimi unafiki. Da, pole sana bana, pole sana bana. Bana, da, nimeshindwa bana, da, ningekuwa nacho ningekusaidia. Kumbe ukitoka pale baadaye unaenda pembeni huko, unaenda kumnong'ona, kumng'onga ng'onga, ana nini bana yule, ana lolote. Yani kwenye moyo. Ndio maswahaba walikuwa hivyo, maswahaba ndio walikuwa hivyo, anaumia kuumia ndani ya moyo. Na mumin aliyokuwa amekamilika, kuumia kwake muumini mwenzake likimpata jambo anaumia kwenye moyo. Fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim mathalul jasad. Sio kwamba mwenzako likimpata jambo we ufurahi, hapana, hiyo sio sifa ya muumini. Na haya ndio mafundisho ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tukimzungumza mtume tunazungumza maneno na vitendo vyake mtume wetu Muhammad, kutulia kwake, kuongea kwake, kuzungumza kwake, akhlaqi zake, tarbia zake, malezi yake, yote kwetu sisi ni mafundisho matupu. Mtume swalla sallama ametufundisha mpaka jinsi ya kuishi na kukaa na familia zetu, wake zetu. Hakuna alichokibakisha. Na ndio maana akasemaje kwenye hadithi, taraktukum ala almahajjati albayda, riwaya nyingine taraktukum ala almahajjati albayda an-naqiyya lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Hii ndio maana sijaacha kitu chochote, yani kila kitu nimekufundisheni. Taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni kwenye njia nyeupe.
Lailuha kanahari, yani hakuna kiza usiku kama mchana. La yazighu anha illa halik, hakuna ambaye kwamba atakayekwenda kombo isipokuwa mwenyewe ametaka apotee. Kwa nini? Kwa sababu mimi kila kitu nimefundisha, muamala, muashara, nyumbani kwako na mwanao na jirani yako na familia yako na watu wako wa barabarani, uishi vipi? Mtume Muhammad amefundisha yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alikuwa anatupenda sisi umma wake, alikuwa hataki sisi tupate tabu, alikuwa hataki sisi tuishi kwa mashaka, wala alikuwa hataki sisi tuishi kwa kuiga. Maisha ya kuiga hakuyataka Mtume, na ndio maana kila kitu amekiweka katika wakati wake na katika nafasi yake. Alipokuwa anazungumzia katika hadithi nyingine, laisa almu'min bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Laisa almu'min bit-ta'an wala al-la'an, sio sifa ya mu'min, sio sifa ya mu'min bit-ta'an. Yani ta'an maana yake ta'an, kumsema sema vibaya mwenzake, sio sifa ya mu'min. Bit-ta'an wala al-la'an, sio sifa yake. Ukimwona mtu ana sifa ya kumsema sema vibaya mwenzake, yani yeye hana jengine zaidi ya kumsema sema vibaya mwenzake, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, ndo hao. Huyo hana sifa ya muumini. Je, umuumini gani? Sababu tunajua uimani kama antumina kumwamini Mungu, malaika na vitabu na mitume ndio imani. Lakini muumini ili akamilike asiwe na sifa hiyo. Muumini aliyekamilika, mwenzako amekosea au mwenzako kuna jambo ameteleza, unaenda unamfuata, unamwambia kama unamudu. Haumudu, unamtafutia mtu mwingine, yupo njia mwingine wa kuweza kumudu. Lakini sio wewe uanze kuzungumza kumsema vibaya. Laisa almu'min bitta'an. Kwa nini? Kwa sababu unapomsema vibaya mwenzako, hata kama ni ukweli, hatakubali. Na hata kama atakubali, atajua wewe umemfedhesha. Ni kweli ana sifa hiyo, sifa mbaya moja, mbili, tatu, sifa kadhaa, sifa kadhaa, sifa kadhaa anazo, ni sahihi. Lakini wewe unaenda unamsema vibaya kwa watu, yeye akija akisikia anajisikia vipi? Sababu atajua huyu mimi amenifedhesha, amenidhalilisha. Kama ingekuwa una wewe unataka kumsema yeye, yani kumrekebisha, ungemuita ukamwambia, au ukamfata mtu kwa pembeni, sio mbele za watu. Laisa almu'min bitta'an, katufundisha hapo Mtume Muhammad. Wala la'an, wala sio kulani lani, wala la'an, Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani, wala la'an. Na miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezigusia sana, akazizungumza sana kwa wanawake, ndio sifa zao kubwa hizo. Alipowaambia ittala'tu fi an-nari fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Kwa hiyo ukimwona mkeo anakwambia Mungu akulani, wala usishangae. Amezizungumza sana Mtume hizo. Ittala'tu fi an-nari fara'aitu akthara ahliha an-nisa, niliingia motoni, yani Mungu alinionyesha ule moto, nikawaona wengi waliokuwa ndani ya moto ni wanawake. Riwaya nyingine faraitu akthara ahliha alfuqara, hii riwaya nyingine nikawaona wengi waliokuwa motoni wanawake. Mmoja katika wanawake akauliza, limadha, kwa nini sisi wengi tupo motoni wanawake? Mtume akamwambiaje? Lianna kunna takfurna alashira wa tukthirna alliana. Mwalimu huyo kashatuambia yakitokea majumbani kwetu tujue. Lianna kunna, kwa sababu nyinyi wanawake, takfurna alashira, hamuishi vizuri na wanaume zenu. Takfurna alashira, hamuishi vizuri na wanaume wenu. Ukiona mwanamme mwanamke mkeo inatokea anamshukuru mtu aliyemletea karata kwenye msiba au kwenye 40, anasema anamshukuru na anamtaja vizuri kuliko wewe ambaye kwamba ukipata unaweka mfukoni, ukipata unadunduliza, unazichanga, unatubukiza, Kwenye akaunti yako kwenye simu au kwenye akaunti unaweka kabatini, unaficha kwa ajili ya kumfurahisha yeye. Siku akakwambia bora hata fulani ule nini alimletea karata kwenye msiba au kwenye 40, wala usishangae. Mtume akakwambia kwa nini? Lianna kunna takfurna alashira, kwa sababu nyinyi hamuishi vizuri na wanaume zenu. Sifa mojawapo ya kutokuishi vizuri na wanaume zao kushukuru. Wanashukuru, wanashukuru, hatusemi hawashukuru, lakini ikitokea zimewajia, zimewapanda, wamekasirika, yale yote uliyomfanyia ya ihsani na ya wema na wewe kujiongeza yanaporomoka, anakuja analikumbuka baya, mema yote yanafutwa. Lianna kunna takfurna alashira. Baadaye akasemaje? Watakthurna li'ana, watukthirna li'ana. Na nyinyi wanawake mna mchezo mara kwa mara, Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani. Kwa hata usishangae mkeo akwambia hivyo, Mungu akulani, Mungu akulani. Mtume mwalimu kashakufundisha. Wengi sana utakuta yanawakuta mambo kama haya muda mwingine, sio kwa mababa, kwa wanawake, kwa kina mama maskini, kwa sababu mioyo yao dhaifu. Jambo dogo tu, mama umemkera, umemtibua, umemkasirisha, litamtoka la kumtoka. Mama mwingine ndio ukimkuta alhamdulillah wala halimtoki, lakini anahuzunika. Kumbe kule kuhuzunika nako kwenye moyo ni kubaya. Wewe unakosa mengi tu, sio lazima akutolee maneno. Ile kuhuzunika tu mama, mwanangu bana, mwanangu bana, anahuzunika, asemi kwamba sijui haumpi hiki au mtazami au mpigisi. Kule kuhuzunika akawa anaumia kwenye moyo, nayo vile vile ni mbaya. Lakini kina baba kidogo wanakuwa na mioyo ile ya uhodari ya ushupavu. Lianna kunna takfurna al-ashira wa tukthirna al-li'ana. Baadaye Mtume akasemaje mbele? Fama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba min dhi lubbin min kunna. Mwalimu huyo, sijawahi kuwaona wenye mapungufu, min naqisati aqlin wa dini, wale wenye mapungufu ya akili na dini, wanawake, aghlaba min dhi lubbin, lakini wana mapungufu ya akili na dini, lakini wana uwezo na wana mbinu na wana ujanja kuwashinda wale ambao kwamba kunna kuliko nyinyi. Kafunga Mtume mwalimu. Maana yake nini? Inna kaida kunna adhim. Ndo haya maana yake. Mungu hajawapa ule akili kama yako. Wapo wanawake wenye akili kushinda wanaume. Mimi namzungumzia mwalimu aliyoyazungumza, hatuwasemi wanawake wala hatuwasemi kina mama. Mada yetu tunazungumzia mwalimu wa kipekee Mtume Muhammad. Hasemwi mtu, hapana. Mtume aliposema maneno haya anamaanisha nini? Maana yake Mwenyezi Mungu amewapa mama zetu, dada zetu ujanja. Fama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba min dhi lubbin. Mpaka wewe hapo dume una akili zako, lakini kutokana na ule ujanja anakushinda. Wao wamewapa ujanja. Kwani wewe huoni, huwezi kuona katika muda mwingine mtu anatoboa kwenye maisha na wala hana PhD wala hana certificate wala hana shahada cheti, mbona ametoboa kwenye maisha? Si ujanja tu na mbinu. Uona PhD yako unasukuma mikokoteni, wewe una cheti yako unakaa barabarani unafagia, lakini yule hana PhD wala hana cheti wala hajafika form 4 wala hana chuo. Ni ujanja. Ndio Mtume anachomaanisha, maana yake wana mbinu za ujanja, anakutoa wewe katika msimamo wako huyo huyo. Kwa nini? Kwa sababu ya mbinu na ujanja. Wewe na akili zako unaemewa, hujui fanya nini. Anakujaza, anakushindilia, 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 anakuchomekea. Mwisho wa siku unakaa kimya. Ndio hiyo. Na haya yalikuja kwa sababu gani? Mwanamke mmoja akauliza mbele, akauliza tena, akasemaje? Sema limadha. Akawa anamuuliza Mtume, kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani sisi mapungufu wa akili? Kama kule alipouliza, kwa nini sisi wengi motoni? Kwa nini sisi wapungufu wa akili? Mtume akawapa jibu la kiakili, akamwambia sawa, kwa nini hamuoni shahadatu rajuli bimra'atayn? Hiyo haitoshi hiyo. Ushahidi mwanamume mmoja sawa na wanawake wangapi? Wawili. Mtume akamwambia hiyo inatosha.
Nyinyi wapungufu mnakatani, ndio Mungu kashaumba. Baadaye akamwambiaje? Baadaye akamalizia Mtume akasemaje? Watamkuthul ayyama wala tusalli. Upungufu mwingine, anakaa masiku mengi anajizuka kuswali, aswali mpaka umkumbushe, oh, kuswali, jana nilikuwa sasa juzi sijaswali. Mtume akasema hiyo watamkuthul ayyama wala tusalli. Yote haya Mtume Muhammad ametufundisha. Kwa hiyo Mtume swalla salama ni mwalimu wa kipekee. Ukiona ametokea kwenye familia yako kwa mkeo, unajua Mtume kashasema tayari. Sasa kama una miasira yako, mmoja lazima awe chini. Haiwezekani wote mkawa juu. Nani atashinda? Wewe shuka chini tu muda mwingine. Mtume kashasema kwenye hadithi. Wewe unashuka chini basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo mwalimu wa kipekee. Bila ya kutumia mabavu wala bila ya kutumia nguvu wala bila ya kutumia akili yako na uhodari wako utaharibu. Ndio maana tukasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwalimu ambaye kwamba wa kipekee. Kila jambo ametuwekea wazi, kila kitu ametuwekea kwa ufanisi kabisa. Na muda mwingine alikuwa akizungumza mtume kwa lengo la kwamba sisi baadaye tujue ili sisi tufarajike. Muda mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno, vitendo alikuwa akifanya sisi ili tunufaike, kama tulivyosema, kwa sababu bila ya yeye kufanya, bila ya yeye kuzungumza, kutenda, sisi tungefahamu vipi? Lakini kule kuzungumza, kule kutenda kwake, kule kufundisha kwake, kurekebisha kwake ni sababu ya sisi huku baadaye tunapokea alikuwa hivi mtume, alikula hivi mtume, alikwenda hivi mtume, aliongea hivi mtume. Ndio inakuwa ni sababu ya sisi kumuiga mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mada yetu ilikuwa ni kwamba Mtume Muhammad ni mwalimu wa kipekee katika kila nyanja, na hata kama tutasema tuelezee mpaka asubuhi mpaka kesho sifa za mtume, tabia ya mtume, uwalimu wa mtume, taujihati, maelekezo, mafundisho ya mtume, cheo chake, nafasi yake mtume, hakuna anayejua na hakuna anayetambua isipokuwa mwenyewe aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Niishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.